Mwana Magiri oye! Matayo oye! Burhani oye! Mwenyekiti wa wazazi oye! Mgole oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa wazazi wa wilaya ya Musoma, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa kamati ya siasa, ndugu zangu, mabibi na mabwana. Kabla sijafanya kazi hii, kwanza niwashukuru sana wananchi wa Musoma, hasa kupitia hapa Nyakato. Kazi ya kujenga kigoda si kazi ndogo. Kwa nini tunaita kigoda? Hii ni sehemu ambayo wazee watakuwa wanakaa wanajadili masuala ya chama, lakini wanajadili masuala ya malezi ya watoto wetu hawa. Tunapokuwa tunakaa tunakunywa kahawa, tunacheza drafti, tunacheza bao, lazima tuwe na mambo ya kuzungumza, mambo ya nchi yetu yanavyokwenda, mahala pa kukutana. Ingekuwa ni zamani tungesema ndiyo kikome. Kikome kilikuwa sehemu ambayo watu wanakutana wanajadili masuala ya nchi, masuala ya watoto wao, malezi. Sasa kwa kuwa siku hizi watoto wetu wanakimbilia kwenye TV na nyie wazee kuwapata ni kazi ngumu, angalau jioni mwe mnakutana hapa. Lakini mkutane hapa mjadili ushindi wa Chama cha Mapinduzi wakati tukiendelea kwenye uchaguzi. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapa ndio tutajadili mwenyekiti gani awe mwenyekiti wa mtaa huu. Mnapeana habari, lakini sio sehemu za kupeana majungu na kupiga vita. Ni sehemu ya kujadili mambo mema. Tumekumbuka wimbi la sasa hivi, watoto wetu wanalawitiwa, wanabakwa, wanatekwa, wanafanya nini? Hapa mtajadili tufanye njia gani tuweze kuokoa watoto wetu. Sisi kama jumuiya ya wazazi kupitia kivigoda hivi, mwenyekiti amesema hiki ni cha tatu. Tunaomba kila mtaa uwe na vigoda hata viwili viwili, sehemu ambazo watakutana wakazungumze. Na sisi kama jumuiya ya wazazi tutaendelea kufadhili. Kwa kigoda hiki nimeambiwa niseme mambo yafuatayo. Sisi kama jumuiya ya wazazi mkoa, huyu ndiye katibu wetu. Tarehe 10 ataleta thermos kubwa sana moja, ataleta vikombe dazani moja, na ataleta nani ile ndogo, si tunaita mtungi. Atakuja wakabidhi hiyo ya jumuiya ya wazazi. Lakini mheshimiwa mbunge amesema na yeye ataongeza vitu vingine, ataleta thermos, vikombe na vitu vingine, mkae hapa. Tunatarajia siku moja Mungu akitujalia tuweke hema hapa juu ili watu jioni wanapokaa wanachemsha vitu vyao. Tutakiomba hata chama siku moja kipata nafasi kiongeze hata seti moja ya nini ya vikombe vile vya. Lakini wanaokunywa sio wanaume tu, hata akina mama mnakaribishwa. Mkiona nyie mnaogopa kukaa na wanaume, tuwagia kigoda chenu kule, ili na nyie mwe mnakula kitu kingine. CCM oye! Kwa sababu akina mama kuchanganyika na wanaume mnakunywa kidogo kidogo haiwezekani. Mtakuwa mnaogopa kukaa kwenye kigoda. Lakini na nyie tuwatafutie kigoda chenu mahala ambapo mnakaa mnazungumza masuala ya chama, sio mnazungumza masuala ya kusemana. Hapana. Kujenga chama, kuimarisha chama, kuangalia uchaguzi ujao tutashinda vipi. Sawa ndugu zangu? Sasa sisi tuko tayari kufanya kazi ili tuende kwenye kikao. Baada ya hapa tuende kwenye kikao tukasikilize ujumbe wa siku ya leo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nipo tayari kufungua.